الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu katika somo la itikadi ya aqida, Sharh Sunna. Leo ni mwendelezo wa maudhui iliyotoka nyuma ya itikadi ya kwamba Allah anazungumza, kama tulivyoistadili kwa dalili mbalimbali ikiwemo wakallama Allahu Musa taklima, na kuonesha kuna baadhi ya firqa katika firqa za Kiislamu wao wanakataa kwamba Allah hasemi. Tukaijibu hiyo kwa hoja kwamba itikadi sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na Sunna kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, tofauti na ambavyo watu wanavyoitikadi kwamba kufanya hivyo ni shirki. Bali sasa kufanya hivyo sasa utakuwa katika shirki, kwa sababu utakuwa umeingiza katika taswira kwamba kusema kwake ni kama unavyosema wewe. Hilo itakuwa ni kosa kubwa sana kwa mujibu wa sheria. Akiendeleza mwandishi ukurasa unaofuata anasema, qala almuallif rahimahullahu ta'ala, anasema mtunzi wa kitabu hichi Allah amrehemu, wa'lamu anna sharra wal khaira biqada'i llahi wa qadarihi, tambua ya kwamba hakika shari na kheri vyote hivi ni kwa qada ya Allah, ni kwa maamuzi ambayo Allah ameshaamua azal, lakini pia ni katika matokeo ambayo Allah ameshakadiria kwamba yatokee. Wa'lamu anna sharra wal khaira biqada'i llahi wa qadarihi, tambua ya kwamba kheri, shari na kheri ni katika maamuzi na matokeo ambayo Allah ametaka yatokee. Kumbuka ndugu Muislamu, nilikwambia shari unaitafsiri wewe kwamba ni shari kwa sababu ni mambo ambayo wewe kwa kweli si mazuri, unahisi hivyo, lakini kumbe ni neema kubwa kwa wewe kwa hekima fulani. Unapopata maradhi utaona kama umeonewa sana, kwa kweli ni shari, kumbe ndani yake kuna hekima kubwa sana wewe kupata maradhi haya, lakini wote sababu kama ni shari. Anasema katika ufafanuzi asharhu, yajibu al-imanu bilqada'i walqadari, ni wajibu, jambo la lazima kuamini maamuzi na mipango ya Allah ya mambo kutokea katika ulimwengu huu, ni wajibu kuamini hivyo. Wa anna kulla shay'in, na kwamba kila kitu yahduthu fi hadha alkauni, ambacho kinatokea katika ulimwengu huu, fa innahu laysa itibata, kwamba jambo hilo Halitokei kwa kubahatisha au kwa bahati mbaya, uamini hivyo. Wa anna kulla shay'in, ya kwamba kila kitu yahduthu fi hadha alkauni fa innahu laysa itibata, si kwamba jambo hilo limetokea kwa bahati mbaya tu. Fi hikma, hikma ma, kuna hikma maalum. Wa innama huwa muqaddarun, jambo hilo limekadiriwa, wa maktubun, na limeshaandikwa, fi lawhil mahfudh, katika bao uliohifadhiwa huko. Wa qad alimahu Allahu jalla wa ala, Allah tabaraka wa taala ameshalitambua, wa katabahu, na ameliandika, fi lawhil mahfudh, katika ubao uliohifadhiwa huko kwenye siri zote. Thumma qaddarahu, kisha akalikadiria kwamba litokee. Thumma khalaqahu, kisha akaliumba. Wa aujadahu, na akalifanya liwepo. Washaahu, na akataka jambo hilo kuwepo kwake. La yujadu fi hadha alkauni shay'un biduni an yusbaka biqada'i llahi wa qadarihi, anasema hakupatikani katika ulimwengu chochote pasina kutanguliwa na maamuzi na mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu shay'in muqaddarun, kila kitu kimekadiriwa. Wa min dhalika, kwa ajili hiyo, alkhairu washarru, khairi shari. Walkhair, alkhairu alladhi yahsulu linnasi biqada'i llahi wa qadarihi, khairi ambayo inatoka kwa watu, inapatikana kwa watu, watu wakaipata, akaona akapata neema wa khairi, basi hiyo yote ipo kwa kadhaa ya Allah pamoja na mipango yake na kadari yake. Washarru alladhi yahsul lahum biqada'i llahi wa qadarihi, na shari ambayo inapatikana kwa wao ni katika kadhaa ya Allah na kadari yake. Walkufru wal iman, ukafiri pamoja na imani, walmaradh pamoja na maradhi, wasiha pamoja na siha yaani uzima, waljuu pamoja na njaa, washibau na kushiba kinyume na njaa, walghina na utajiri, walfaqru na ufakiri. Kullu hadha, yote haya, biqadai llahi wa qadarihi jalla wa ala, ni katika maamuzi na qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Halitokei jambo ila jambo hilo lipo katika qadha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbusha tena katika nukta hii, watu hujenga tafsiri mbaya katika utendaji, wakasema ikiwa hali ndo hiyo, kwa hivyo mimi sisali kwa sababu kutokusali ni katika qadha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sifungi kwa sababu kutokufunga ni katika qadha na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanaweza kumkuta anaacha kheri hazifanyi, bali yake anafanya shari, anasema haya tayari ni maamuzi na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akipitia mlango huu kwa sababu ya shubha yake, anachukua utata na anafanya kazi kulinda matakwa ya nafsi yake yalivyokuwa hayako sahihi. Ndugu zangu watukufu waumini, Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikiangalia vyema kwa ikhlas utakifahamu vizuri sana, lakini iwapo utakitazama kwa matashi ya nafsi yako utapotoka sana. Ikiwemo aya inayosema wama tashauna illa an yasha Allah rabbul alamin, hamwezi kutaka mpaka atake Allah, yeye ndio Mola ulimwengu wote. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na hayo mnayafanya ameumba Allah. Kwa hivyo kwa aya kama hizi watu wanaingia kichwa kichwa, anaambia mimi niache niendelee kufanya haya, unaona wewe haifai, Allah ametaka niyafanye na hakuna wa kunizuia. Yani yeye anaamini hiyo ndio itikadi sahihi na ataishi hivyo. Qur'ani inasema inna Allaha la ya'muru bil fahsha, Allah haamrishi mambo machafu, Allah haamrishi mambo maovu hata siku moja.
Kilichokuwepo aya hii wama tashauna ila an yasha Allah inazungumzia dhana hii ambayo tunaizungumza hapa sasa hivi, kwamba mambo yote ambayo wanatokezea ulivyo wewe kwa Allah si jambo ambalo linakuja kwa bahati mbaya, halitambui, halijui, analijua na lipo katika kadhaa yake mwenyewe, anatambua vyema. Lakini kuna mambo katika ulimwengu haya wewe hutoingia jukumu, yani hutoandikiwa dhambi kutokea kwake, na kuna mambo utaandikiwa dhambi yamefungamanishwa na maamuzi yako wewe kama wewe. Siri ya mbele hujui, ajua mwenye Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe huitambui. Lakini kuna mambo umefungwa wewe utawajibika kwayo, na kuna mambo haya hataki tokezea wewe hulaumiki wala huna dhambi katika hilo. Haya wanazuoni wamegawa katika vipengele viwili ambao wanaita irada tashri'ia na irada kaunia. Irada kaunia, maradhi, mtu akaumwa, hatusemi kwa nini umeumwa, utapata dhambi kwa kuumwa hata siku moja. Katokezea mtu amefariki, hatuwezi kusema kwa nini kafariki, atakuwa na dhambi kwa nini kafariki. Yametokezea mafuriko na mfano kama huo. Haya yote yanatokezea na sisi hatuna mamlaka nayo, ingawa kuna zile asbabu ambazo tunatahadharishwa nazo, tumeambiwa khudhu hidrakum. Mfano umeambiwa bwana, wewe ukitumia kitu hichi kitakuletea madhara, madhara hayo utapata maradhi fulani, na wewe ukatumia, hapo utahukumiwa kwa hilo. Ukifanya hivi utasababisha kitu fulani, na wewe ukafanya kwa makusudi kwamba haya kinafanya na kitokezee, hapo utahukumiwa. Lakini hukutumia kile kabisa, au ulikitumia lakini si kwa maana hukuwa unajua kwamba kuna madhara hayo imetokezea vile, naam, hiyo ndio qadara, qadar ilishapita hiyo, huna wasiwasi wote, hutohukumiwa. Lakini kwa makusudi unaambiwa hili silo na athari hii na hii, wewe ukasema unalifanya kwa makusudi, kwa hiyo ikitokezea athari na umefanya vile, basi tayari utahukumiwa kwa sababu umeambiwa na wewe ukafanya unavyotaka wewe. Ama irada tashri'ia, mfano kula halali ukaacha haramu, kasali, funga, nenda kahiji na mfano kama huo, haya yote haya ni irada tashri'ia ambayo Allah ameweka na wewe umepewa hiari katika hayo. Ni fardhi kuyatekeleza, lakini ndani yake kuna hiari, hakuna kamandi kama vile kufa lazima ufe, ukitaka usitake. Kwa maana hiyo, ukijua umuhimu wake na ukajua kuna thawabu kuna dhambi, basi ukafanya utapata thawabu, ukiacha unapata dhambi, kwa sababu lipo katika miliki yako na uwezo wako wewe. Allah amekupa irada hii, kakupa maamuzi haya, kakupa nguvu hii, ndio wama tashauna illa an yasha Allah. Unaloliamua kulifanya unalifanya kwa sababu tayari Allah ameshakupa nguvu ya kufanya jambo lile. Unaloamua kuliacha tayari Allah ameshakupa nguvu kwamba uliache. Hiyo nguvu hiyo tayari Allah ameshakupa zamani. Hii ndio wama tashauna illa an yasha Allah. Lakini katika kuyafanya mambo ya kheri na kuacha ya shari, hapa sasa wewe umeachiwa mwenyewe. Lakini pia kuliendea jambo la kheri ni taufiki ya Allah, kuliacha jambo la shari ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo aliyeumba ya mazingira, halafu akakupa nguvu. Kutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara. Ameangamia mwanadamu, ni ukafiri ulioje namfanyia Mola wake. Kwa jambo gani ameumbwa? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kwa tone la manii ameumbwa, halafu akapewa nguvu katika kiwili chake, nguvu ya kuona, nguvu ya maamuzi, nguvu ya kwenda, nguvu ya kuinuka. Allah qaddarahu, amemwezesha kumpa mwanadamu huyo. Lakini huyo huyo sasa anapoendea kheri na shari, nafsi ile laha ma kasabat, itapata thawabu kwa kheri iliyoifanya, wa alaiha maktasabat, na itapata dhambi kwa shari iliyoendea kuifanya. Kwa sababu maadamu kufanya kheri, maumbile ambayo Allah amemwambia, basi hujisikia furaha kubwa na anakuwa hana wasiwasi na hajifichi kwenye kheri.
Inakuwa ni rahisi khairi kuiendea, lakini shari inakuwa kufanya shari ni maamuzi magumu, na inakuwa tabu wakati mwingine kufanya mbele za watu, anabidi ajifiche fiche. Hii ni shari. Kwa maana hiyo, laha ma kasabat, atapata thawabu kwa khairi atakaifanya ambayo ni simple, anapenda watu waone akifanya. Wa alaiha maktasabat, na atapata dhambi kwa shari ambayo anaiforce irada yake kwamba hii sio, lakini nafanya kwa sababu ndio nafsi inataka, kwa anaiforce, atapata dhambi kwa jambo hilo. Hilo mwanadamu alielewe na alifahamu. Siku moja wanazuoni, mashekhe, maulama wamekaa sasa, wapo katika kupeana zaidi wafahamu qadar, qada na qadar. Shehe anampea mashekhe mwenzake, amepewa zawadi ya tofaa, anaambia hili tofaa nimeandikiwa hasa nile mimi. Yule jamaa shekhe mwenzie akamjibu kwamba hilo tofaa yawezekana umeandikiwa wewe au ameandikiwa mtu mwingine. Akamwambia, shehe, tofaa simelikamata mwenyewe hapa nalo nataka kulila mimi hapa sasa hivi. Akamwambia bado hujalila. Bado hujalila, umelikamata mkono, hujalila bado hilo. Kwa yawezekana wewe ndiye ambaye umeandikiwa ulile au kuna mwingine. Kwa sababu kulikamata mkononi, kulimiliki, sio kama umeandikiwa ule wewe. Yawezekana umelimiliki kwamba sasa umeandikiwa ulimiliki wewe, lakini kulitumia pengine si wewe bado. Haya ni kila itakuwa vipi? Itakuwa ndio hivyo hivyo. Shekhe akalipasia kwa mtu mwingine, naye akaleta maelezo yale yale ya mwanzo, kampasia mwingine, akatokezea mtu ambaye si katika wale, ambaye yeye ana shida kubwa sana, anahitaji msaada, ana njaa kali, hali yake tete, akaomba kwa wale mashekhe kwamba asaidiwe chochote hapa aende akale, na wale mashekhe hao hawana chochote, wakasema labda tofaa tamsaidia, sina kitu. Kwa hiyo akapewa tofaa, ndio akalila pale pale mbele yao, na akalimeza kweli ni mhitaji. Akasema naam, Allah fil azal, huyu ndo alikadiria kula tofaa hili, sio wala mwingine yote. Subhanallah. Waislamu, hii ni ilmu muhimu sana ambayo tuifahamu ili tutulize imani zetu. Tukiumba katika maeneo kama haya tunakosa nguvu, na tunakosa nguvu ya utendaji, na mwisho wa siku tunakosa malipo sahihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuamini qada na qadari, hii ni jambo la msingi na msingi mkubwa wa imani. Muumini anatakiwa aamini hivyo. Wa'lam anna ma asabak lam yakun liyukhtiaka wama akhtaaka lam yakun liyusibaka. Tambua we kijana, hadithi ya Mtume, tambua kijana, lile ambalo limekupata halikuwa likukose na lililokosa halikuwa likupate. Chukua jitihada yako kadiri vile ambavyo Allah amekuelekeza kupitia Mtume Muhammad sallama, vyovyote itakavyokuwa, basi amini, tuliza moyo wako hapo. Juzi nimepata dharura kubwa sana, nakimbilia kuchukua kitu niwahi kabla usafiri hujaniacha. Nikapita pahala nikaona mzigo huu mzito, nikienda nao kule utanichelewesha, bwana unishikie mara moja na kwenda, alafu ndakuja kuchukua. Yule bwana akaukamata ule mzigo, mimi nimeenda kule nyumbani, narudi napita pale, jamaa kashafunga duka, kaenda wapi? Ameenda zake msikitini. Kuondoka bila mzigo haiwezekani, usafiri unanisubiri kule. Nimekwenda kule, jamani, mzigo wangu umecheleweshwa mpaka nikauchukua mara nyingine tena. Hatukusubiri tena kwa sababu tumechelewa sana, sisi tunaondoka. Sasa mwingine utajenga chuki kweli kweli, utafoka sana. Yule bwana sikumwambia kwamba bwana wewe vyovyote iwavyo usiondoke mpaka atakapokuja. Sikumwambia hivyo, na kuja nakuja kuchukua sasa hivi. Yeye amekisia muda wa swala, pengine shekhe ataingia msini na mimi ngoja nikasali kabisa, kakisia hivyo. Kwa hiyo sasa akaufungia, Kaenda msikitini karudi, lakini wakati huo usafiri shida zake, nimekwenda nimerudi, nimekuja tena kwa mara nyingine, bwana mzigo wangu safari sijaondoka. Sikuplani kwamba iwe hivyo, lakini nimesogea, nimesahau kitu ambacho sikutarajia kwamba nimesahau. Lakini natazama sikio, inabidi nirudi nyumbani. Urudi mzigo nilikuwa nao mzito, kwenda nao utanichelewesha, ninaweka nirudi niuchukue, jamaa shafunga duka shaondoka. Qadha na qadari. Kwa hiyo usijenge hamasa wala hasira. Kauli yako moja tu, qaddara Allahu ma shaa faala. Allah shakadiria alivyotaka limeshakuwa. Kwa hiyo subiri tena njia nyingine, pengine ile gari ilikuwa wewe si kheri yako, lakini hujui, unaona kama ndio ushakosesha tu, si kheri yako, kumbe ndio maana Allah akakuepushia, subiri usafiri mwingine. Hakadha ndio mambo yanavyoendeshwa na Allah katika ulimwengu. Huwa mudabbir, muumbaji na ndio mwendeshaji. Muislamu, kaa katika maeneo hayo, tulia katika idara hiyo, utafanikiwa sana, utajisikia na furaha sana katika maisha yako haya, utakwenda mbele ya Allah hali ya kuwa umekumba thawabu nyingi sana na umeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui inayofuata ya 78, qala almuallif, anasema mtunzi wa kitabu hichi rahimahullahu ta'ala, wal aqlu mauludun, akili imezaliwa, imeumbwa. U'tiya kullu insani min al-aqli, amepewa kila mwanadamu akili, ma arada Allahu azza wa jalla, kwa namna ambavyo alivyotaka Allah mtukufu. Yatafawatuna fil uquli, wanadamu hawa wanatofautiana katika akili zao. Mithlu dharratin fi samawati, kama unavyoona sayari ndani ya mbingu ziko tofauti uwezo na ukubwa wake, basi wanadamu pia wao wanatofautiana katika akili zao. Wayutlabu min kulli insani min al-amali ala qadri ma atahu min al-aqli, wayutlabu min kulli insanin min al-amali, na hutakiwa kwa kila mwanadamu kutekeleza au kufanya ala qadri ma atahu Allah min al-aqli, kwa mujibu wa kiwango kile ambacho Allah amempa cha akili zake. Mtu anahukumiwa kwa akili yake, na upewa mtu majukumu kwa kadiri ya kiwango cha akili ambacho Allah amempa. Walaysa al-aqlu biiktisabin, jamani, akili sio jambo ambalo mwanadamu analitafuta na kupata kwa uwezo wake mwenyewe. La, wal aqlu laysa biiktisabin, akili haipo kwa sababu tu mwanadamu kaitafuta mwenyewe. La, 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 la. Haichumwi, haitafutwi akili. Innama huwa fadlun min Allahi azza wa jalla, akili ni fadhila ya Allah kwetu sisi, ni fadhila bana, kipawa cha Allah katupa, katuzawadia akili Allah. Kwa hiyo sisi wanadamu tunatofautiana uwezo wa akili zetu, kama unavyoona sayari angani zinavyotofautiana, basi na wanadamu akili zao namna Allah alivyowapa wanatofautiana uwezo, capacity ya akili ya mtu na mtu mwingine wanatofautiana. Kwa hivyo kila mmoja anajaribu kupewa jukumu na kuhukumiwa kwa mujibu wa uwezo na wa akili alikuwa nayo. Ndio maana mwanadamu akijitahidi akafanya jambo lakini akakosea, akili hiyo amekosea, ana ujira mmoja. Kajitahidi akasibu, ana ujira mara mbili, jitihada yake na kule kupatia. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu sisi ziko tofauti, uwezo wake wa kuweza kufikiri tunatofautiana wanadamu. Unaweza ukauliza, sasa mbona tunaambiwa mtu asome, asiposoma ndo hivyo inakuwaje? Kwani si ndo akili hiyo? Kwani Waislamu jamani, kuna wangapi wamesoma? Wana elimu tele, lakini kuna watu wallahi hawajasoma, lakini anamzidi yule aliyesoma kutafakari na kutoa vitu vilivyo sahihi. Kasoma kweli kweli, lakini kuna mtu hajasoma, hajaingia darasani akasoma, lakini uwezo wake wa mambo kufikiri ni mkubwa sana.
Kule kusoma ku collect data uweze kufikiri utoe kitu. Sasa kuna watu hawajaingia huko, lakini uwezo wao wa kufikiri ni mkubwa. Ukimpa zile data tu basi ana uwezo wa kufikiri na akatoa kitu tofauti na wewe ambao umesoma sana kupita kiasi. Huyo ndo Allah na namna alivyotumba sisi wanadamu. Asharhu, ufafanuzi. Anasema al-aqlu, nini maana ya akili? Al-aqlu huwa quwwatun, ni nguvu maalum. Yaj'aluha Allahu fil insani, nguvu hii maalum Allah ameiweka kwa mwanadamu. Yudriku biha al-ashya, anaweza kwa akili hiyo kujua vitu. Sisi wanasaikolojia wanapokaa na watoto, akikaa nao anasema naam, mtoto huyu akili yake kubwa sana, mtoto huyu saizi, mtoto huyu saizi. Kwa hivyo pamoja kwamba wadogo bado mambo mengi hawajasomeshwa, lakini ukimuona tu unaona mtoto huyu akili yake ni pevu kubwa sana. Kwa hiyo mtoto huyu kadiri ukimpa mambo, basi atakuwa ni mtu mmoja mzuri sana na uwezo mkubwa sana, kwa sababu umempa data na akaweza kutumia akili yake, basi anafika mbali sana. Kwa hiyo ni nguvu maalum ambayo Allah anaweka kwa mwanadamu. Yudriku biha al-ashya, anaweza kuvitambua vitu kupitia akili hiyo. Yaarifu biha dharra minan nafi'i, anajua kupitia akili hiyo chenye madhara na chenye manufaa, anajua hichi ni dhar na hichi ni nafi. Yaarifu biha ad-darra minan nafi, anajua chenye madhara na chenye manufaa kupitia akili. Wal khaira min sharri, na anajua khairi kutoka na shari, kwamba hii ni khairi na hii ni shari, anajua kupitia akili. La ahada, hakuna yeyote yule. La ahada, hakuna yote, yadri, anayetambua ma kaifiyatul aqli, akili ikoje, iko vipi. Hakuna yoyote katika wanadamu ambaye anayeweza akatwambia akili iko hivi, ina mzunguko wa duara, iko hivi na hivi. Hakuna. La ahada, hakuna mtu yoyote, yadri, anayetambua ma kaifiyatul aqli, akili ikoje. Hakuna anajua. Hakuna ajuae akili ikoje na wapi ipo, lakini anayo. Na ndiyo yule kafiri mmoja aliyoitegemea akili akashindwa kumtegemea Mola wake aliyemuumba, pamoja na kwamba ana uwezo mzuri wa akili yake, lakini kumbe akili haifahamu mambo mengi, haifahamu kitu. Akajenga dhana kwamba akili ndio kila kitu. Akatokezea yule ambaye ana akili lakini anamjua Mola. Akili ni njia ya kumtambua Mola. Tumeletewa wahi kwamba tutumie akili kutazama wahi tumjue Mola basi. Kwa hiyo yeye anakataa kuwepo kwa Allah kwa sababu ya akili yake. Kosa kubwa, kwa sababu akili ni ina mpaka, haioni zaidi. Sisi tunamjua Allah kupitia wahi. Mitume ameletwa kutusaidia sisi kumuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakatuachia maelekezo ambayo ni Qur'ani, tumtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye akadiriki kukataa kuwepo kwa Allah kwa sababu tu ya akili yake. Akaweza kuwafinyanga na wale ambao yeye anawasomesha waelewe kwamba Allah hayupo kwa sababu tu haonekani. Akili yake hajaona, hadirikiki kwa hali zozote zile, haonekani kwa hawasi zote, kwa maana kwa macho hatumuoni, kwa kunusa hatumuoni, kwa dhauku hatumuoni, kwa kutachi hatumuoni, kwa hisia hatumuoni, kwa zote hatumuoni. Kwa hiyo huyu hayupo. Anadiriki kusema upepo, joto, baridi ipo, kwa sababu haoni kwa jicho, lakini kwa hisia anaona. Kwa hiyo anasema upepo upo, lakini Allah hamuoni. Kwa hiyo hayupo huyu Allah, dhahir al-batin bwana. Akasema Allah hayupo. Akawatengenezea picha vijana, akamwambia jamani, wanafunzi nyie, ukweli ni huu, mnaona ubao, tunaona ubao. Kwa hiyo ubao upo, meza mnaiona? Tunaiona meza, kwa hiyo meza ipo. Kiti tunakiona, basi kiti kipo. Je, mnamuona Allah? Wakasema Allah sisi hatumuoni. Kwa hiyo mwalimu akamwambia wanafunzi, Kwa hivyo Allah hayupo. Kwa nini? Kwa sababu haonekani, kwa hiyo Allah hayupo. Haya majibu umetoa vijana baada ya yeye walimu kuwauliza. Maneno haya nasema tena ni mianukuu kwa mwanachuoni Said Hawa, kitabu chake ambacho ameandika silsila tatu, Allah Jalla Jalalu, kamwelezea Allah Jalla Jalalu na akaona namna gani watu wanapotea kutokumtambua Mola kwa sababu ya kutumia akili zao. Kitabu hichi katika maudhui yake ya mwanzo mwanzo akizungumzia juu ya uwepo wa Allah, akanukuu kisa hichi ambacho kimetokea waqian malmusa, si kwamba kumecreate, kimetokea katika nchi za Ulaya. Mwalimu anafanya hivyo kwa amekiweka pale kuthibitisha kwamba maumbile ya mwanadamu yanathibitisha uwepo wa Allah, lakini akifika pahala akaitumia akili yake inamdanganya kwamba hakuna Allah, kama alivyokuwa kafiri huyu akamkataa Allah kwa sababu tu haonekani kwa hizi hawasi tano. Lakini ndani yake kuna mwanafunzi ambaye yeye kwao ana maarifa ya kumjua Allah, anamjua vizuri Allah. Kwa hiyo akaona huyu mwalimu anawapotosha wenzangu, mimi hajanipotosha sababu nafahamu. Kwa hivyo akataka wanafunzi kuwafahamisha waelewe usahihi na hivi si sahihi, na pia na mwalimu wake naye amfahamishe, lakini atatumia methodology gani? Na huyu ndio mwalimu. Akaona kwamba tumie njia hii, mwalimu we, mimi nimekufahamu, wanafunzi zangu hawajakufahamu vizuri, naomba niwafahamishe kadiri nilivyokuelewa ili na wao waweze kufahamu zaidi mwalimu wangu. Usulubu huo ulimvuta mwalimu, akatoa nafasi kwa mwanafunzi. Mwanafunzi, nimekupa nafasi, wafahamishe bwana. Mwalimu kijana akasimama pale pale katika nafsi yake, akamwambia wanafunzi wenzangu wenyewe, naam, mmemuona mwalimu wetu, tumemuona, kwa hiyo mwalimu wetu yupo. Wanafunzi wenzangu, mmeona akili ya mwalimu? Akasema hata akili ya mwalimu hatujaiona, kwa hivyo mwalimu wetu hana akili. Mwalimu hakujua, angelijua asingempa nafasi bwana huyu, lakini hakujua. Qadarallahu mashaa fa'ala, hakujua huyu, angezuia kabisa. Lakini sasa kajichongea, kaanza kijana kamaliza. Mwalimu anapandisha pressure kubwa sana. Ambia mwalimu, hapana mwalimu, nadhani kama ndakuwa sahihi, nimefahamu hivi mwalimu, kila ambacho hakionekani hakipo. Allah hatumuoni, hayupo. Siku anakubali hivi, anakwenda kwa alivyo mwalimu. Ndio imani yake mwalimu, ndio utaratibu wake huo. Kwa hivyo mwalimu wetu akili hauna. Kwa hivyo na wewe huna akili, at tuoneshe tuione hii hapa akili yako. Mwalimu hana jawabu, kabakia pressure tu basi. Kijana akamwambia mwalimu, tukubaliane na moja katika mawili, una akili, Allah yupo. Pagumu kwake na yeye kusomesha watu kwamba Allah hayupo, kulinda itikadi yake na itikadi ya tawala zake kwamba hakuna Mungu, kwake na kwa gumu, lakini ushahidi ndio huo, kashakubali kwa ilmu, kakubali. Ama huna akili na Allah hayupo, hilo pia kwake ni gumu, kwamba hana akili kwake gumu, ana akili kwake gumu, lipi alichukue sasa? Lakini all in all, kijana amenusuru umma uliokuwa pale. Wale wote ambao walikuwa tayari washaingia kwenye ile mtego, kashawavusha, wakasema kumbe hii si sahihi, sio kwamba kila ambacho kionekana hakipo, kuna vingi ambavyo havionekana vipo. Kwa hivyo Allah yupo, wakarejea pale pale. Mwalimu hakuishia pale, ilibidi afanye jitihada kumtafuta mzazi wa mtoto huyu aende kwake, na kaenda kule ndo kabisa, ikiwa mtoto kakufikisha hapa, je, huyo alimsomesha babake itakuwaje? Kwa mwisho wa siku mwalimu naye kuelewa somo akaingia katika mstari. Basi huo ndio Uislamu, sio dini ya kibubusa, dini ya hoja. Kwa hiyo akili ni kitu ambacho tunavyo, lakini hakuna yeyote katika wanadamu anayeweza kutoa siri akasema akili iko hivi, iko hivi na iko pala fulani. Hakuna. Rejea katika maandishi utaulizwa akili ni nini na wapi ipo, lakini kaifia yake huwezi kuiona. Takhabbata nnasu fihi, watu wamezama sana katika kuitafiti akili wapate kuijua. Walam yasulu ila natija, hawakufikia kwenye matokeo. Hakuna alifikia matokeo akasema akili ni hii na iko pahala fulani, hakuna.
Wamejitahidi, wamezama kweli kweli watu kuitafiti akili, lakini walam yasulu ila natijatin, hawakufikia kwenye tija. Na wazungu walipokuwa wajinga na wendawazimu, wao wanataka kila kitu kifanywe utafiti. Wakisikia mtu alikuwa na akili sana, very intelligent katika ulimwengu wa kifa, huwa wanakuwa hamwachi, wanafanya uchunguzi, wanataka wanatafuta, utaiona wapi akili yake, haionekani. Li'annahu, kwa nini? Ni kwamba hawakufikia tija ya kujua kwamba akili ni hii na iko hivi, wakatupa shape yake. Kwa nini? Li'annahu min asrari llahi, kwani akili ni katika siri za Allah tabaraka wa taala, allati, siri ambazo la ya'lamuha illa hu azza wa jalla, hakuna anayejua isipokuwa ni yeye Allah azza wa jalla. Bas, li'annahu min asrari llahi, ni miongoni mwa siri za Allah, allati, siri ambazo la ya'lamuha, hakuna anayejua siri hizo, illa hu azza wa jalla, isipokuwa yeye Allah jalla jalalu, alituka utukufu wake. Wal aqlu, anasema na akili, summiya aqlan, imeitwa aqlan li'annahu yaqilu al-insana amma yadhurruhu, kwa sababu inamzuia mwanadamu na yale ambayo yanayemdhuru. Mithla ma yaqilu alhablu daba anil infilat, kama vile ambavyo inavyomzuia kamba mnyama asipokonyoke akaenda sehemu nyingine, anafungwa anakaa pale hawezi kuondoka, akatokomea akapotea. Basi ndio maana imeitwa hivyo, kwa sababu inazuia. Waislamu Waarabu wanaita ile, wanaifunga hapa, anavaa kilemba alafu wanafunga ile kamba juu ile kwa nyeusi, wakati mwingine nyeupe, ile inaitwa hagal. Ain aqal, tumike ain qaf lam, aqal wanaita. Wanatofautiana matamshi ya qaf baina ya lahaja za Kiarabu, lakini aqal kwa maana ni aqa qaf lam. Kwa nini imeitwa? Kwa sababu inafunga, na aqli kwa sababu inafunga. Kwa hiyo hapa imeitwa aql, limadha? Yaqilu linsana, inamfunga mwanadamu, inamzuia mwanadamu ama yadhuruhu, na yale ambayo yanamdhuru. Kwa hiyo mwanadamu anapona kwamba huu ni moto na unadhuru, hawezi kuingia kwa sababu inamzuia asiende kwenye moto. Akili inamwambia hapana, huu kuna dhara hapo, siingie. Akili hiyo. Yule mtu ambaye asiyekuwa na akili, akili yake ishakuwa haipo, chizi, mwendawazimu, ambayo hukumu imeondoka kwake yeye. Angalieni Waislamu, yeye hajui kwamba kina madhara kila kitu. Mwenye akili huwa hakai barabarani, gari linakuja yeye wala hana wasiwasi. Na yule gari ile kwa inavyokuja hivi itandhuru, ina madhara, anakaa pembeni. Ukimwona mtu gari inakuja, yeye hata kuondoka ondoka, wala hata hofu hana, anaanza kalala kabisa, kalala kabisa hivi, wala hana wasiwasi. Huyo siye, huyo akili yake haipo, chizi, haimzuii na kumjulisha kwamba hii ni dhara, ondoka, yeye yupo tu. Kwa hiyo unaokuja yeye hata habari hana. Huyu vipi jamani? Unaambia hamna kitu. Kwa hiyo tayari akili yake haina, na kwa hiyo hahukumiwi kisheria kwa sababu akili yake ni mtihani. Yule mwenye akili anajua hii dhara, anajiepusha, hii ina manufaa, anaifanya. Ndio imeitwa akili kwa sababu inamzuia mwanadamu na yale yanayomdhuru. Mithlama yaqilu alhablu adaba, kama vile ambavyo kamba inapomzuia yule mnyama anil infilati, na kupokonyoka akatokomea huko, kwa yule kamba inakafunga. Ndio yule bwana sahaba aliyekuwa anatoka kwenda zake katika mapambano ya vita, anaulizwa mnyama wako umemweka wapi? Akamwambia tawakkaltu ala Allah, nimetegemea kwa Allah. Kamwachia tu kama alivyo. Mtume akasema hapana, aqilha aqilha thumma tawakkal, kwanza mfunge. Aqil maana mfunge mnyama wako, kisha tawakkal kwa Allah subhanahu. Kwa hiyo asbabu ni mfunge, kwani itamzuia asiweze kutoka katika eneo lile kwenda sehemu nyingine, utamkuta kwa salama. Kwa hiyo mfunge. Kwa hiyo aqil maana mfunge, ndio maana imeitwa akili kwa sababu inamzuia mwanadamu na yale yenye kumdhuru, pia inamzuia mnyama ambaye anafungwa ile kamba kutokana nini na kukimbia akatokomea akaenda sehemu isiyojulikana. Taib, wa yusamma hijran, pia akili imeitwa hijr.
Katika aya tukufu ya Qur'ani Allah aliposema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, katika hayo kuna haja ya kiapo kwa mtu mwenye akili? Lidhi, kwa mwenye hijri, akili. Imeitwa hijr kwa maana ya akili. Alhijru huwa alaqlu, hijr maana ni akili. Hijran mahjura, hajara ni kizuizi, kinga. Kwa hiyo inazuia, inakinga. Kwa imeitwa aqlu kwa sababu inazuia. Sumia bidhalika lino yahjuru linsan ama yadhuru, inamzuia, inamkinga mwanadamu na ile ambayo inamdhuru, imeitwa hijr. Ikapewa jina hilo kwa sababu ya kazi yake hiyo. Imewana na hiyo maana ya mwanzo ambayo tumezungumza. Wa yusamma nuha, pia inaitwa nuha. Nuha kwa maana akili, nuha, annuha. Neno nuha asili yake naha, na kwa Kiarabu manake amekataza, amezuia. Kwa ndio pale pale inamzuia. Allah amesema inna fi dhalika la ayati liulin nuha, katika hayo kuna dalili na alama kubwa ya uwepo wa Allah kwa wenye akili. Ulinnuha, yani ashabul uqul, yanakusudia watu wenye akili. Wayusamma al-lubb, lubb pia akili inaitwa lubb. Zote lubb kwa maana ya labba ni kuzuia na jambo fulani. Labba kwa imeitwa vile vile labba, labibe. Allabibu yuqalu bil ishara, mwenye akili huambia kwa ishara tu anafahamu, ama sio na akili hata ufanye vipi kuelewa, lakini mwenye akili ishara tu, basi ukipa ishara anafahamu nini kinachoendelea. Kwa hiyo lub imeitwa akili liulil albab, kwa wenye akili, yani ashabul uquli, watu wenye akili. Ali Imran aya nambari 190. Fahadha alaqlu min ayati llahi azza wa jalla, akili ni miongoni mwa dalili na alama za uwepo wa Allah azza wa jalla. Wa qawlul muallif, na tamko la mwandishi. Wa qawlul muallifi, laysa muallifa, wa qawlul muallifi, na kauli ya mwandishi, huwa mauludun, alaqlu huwa maulud, amesema ni mauludu. Adh-dhahir annahu yaqsidu annahu makhluq, dhahiri anakusudia ni makhluq, kwa maana mauludu ni makhluq. Walaysa qadiman, si kitu qadiman, au annahu yuladu ma'a al-insan, kwamba hicho kitu kinazaliwa pamoja na mwanadamu mwenyewe. Hadha al-aqlu kama dhakarna la ya'lamu haqiqatahu illa Allah, hii akili kama tulivyosema hakuna anayejua ukweli wake hasa isipokuwa ni Allah. Walidhalika, kwa ajili hiyo, idhtaraba fihi ulamau al-kalami, wamejitahidi sana kuifanyia utafiti wanazuoni wa al-kalami, yani watu wa mantiki, walfalasifa, na watu wa falsafa, jitahidi sana kuifanyia utafiti akili. Walam yaslu ila natijatin, hawakufika kwenye tija, kwenye matokeo yake, fil akli, kuhusiana na akili, wakaganda. Lianna hadha laysa min ikhtisasihim, kwa sababu hii akili si katika mambo ambayo Allah amewapa kuyajua, si katika khususia yao. Lianna hadha laysa min ikhtisasihim, kwa sababu hii akili si katika mambo ambayo Allah ameyataka wayajue, si katika khususia yao. Kwa hiyo watajitahidi kuhangaika, lakini hawezi kufikia tija kwa sababu si katika khususia yao ambayo Allah ametaka wao wafahamu. Ibakia ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Kama ni siri yake, wewe umeumbwa na Allah, basi hakutaka ujue, hutoijua. Ibakia vile vile kwamba ni siri. Ndugu zangu, inshallah taala tufike hapa leo, tuendelea tena darasa hii kesho kwa somo jingine, lakini wiki ijayo itakuwa ni somo hili siku kama leo inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.